Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wageni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, ambapo mchezo huo umechezwa katika uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi. Kwa upande mwingine, matokeo mpaka mwamuzi wa kati anayefahamika kwa jina la Abel William anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi timu hizo zimeweza kutoshana sare ya 0-0, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimeambulia alama moja mbele ya klabu ya soka ya Namungo, ambapo goli la kwanza la timu ya soka ya Namungo liliweza kufungwa kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Obrey Chirwa dakika ya 53, na kwa upande mwingine goli la Yanga, ambapo goli hili ndilo lina utata, limepatikana kwa mkwaju wa penalti dakika ya 82 kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza baada ya mchezaji Feitoto Salum Abdalla kuchezewa rafu ndani ya boksi, kisha mwamuzi wa kati Abel William kuamuru kwamba hile ni penalty. Sasa turudi katika tukio hilo ambalo limeweza kusisimua kupelekea mpaka mchezaji wa klabu ya soka ya Namungo kupewa red card, ambapo ifahamike refa Abel William kila mtu ameweza kumshtumu kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu ukiangalia penalty haikuwa halali na ameweza kuibeba klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na imepelekea mpaka baadhi ya mashabiki wa Yanga kuongelea swala hilo na kuona kwamba refa Abel William kwa sasa anaharibu soka la Kitanzania. Ukiangalia sasa Tanzania ina soka zuri, soka lina ushindani, sasa kwa nini abebe dhahiri hivyo? Yani anaonekana kabisa kwamba amependelea. Sasa turudi kwa wachambuzi wa soka, tutakwambia nini TFF wameweza kukisema na adhabu gani refa huyu Abel William ameweza kupewa. Kupitia kwa Ali Kamwe, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, katika mambo yake 10 ameweza kuliweka hili la timu ya soka ya Yanga kupewa penati. Katika jambo lake la kwanza anasema hivi: "That was too much I say. Aibu na tusi kubwa kwa soka letu kuwa na mwamuzi wa aina ile kwenye ligi yetu, inakera na inarudisha nyuma juhudi za wanaotumia mema mpira wa Kitanzania." Jambo lake la pili anasema hivi: penati ya mchongo, Emmanuel Charles hakumgusa kabisa mwili wa Feisal Salum aka Feitoto. That was clear tackle. Refa Abel William anaweza asiwaombe radhi na Mungu, lakini kwa wakati wake amuombe radhi Mungu wake kwa tukio lile ambalo ameweza kulifanya. Jambo lake la tatu anasema hivi Ali Kamwe, sina tatizo na red card, reaction ya Miss Halifa haikustahili kuwa vile, nina tatizo na ile penati. Wakati Sadio anaupiga ule mpira, wachezaji walishangilia ndani ya boksi, ilitakiwa kurudiwa. Ukiangalia kwa makini kabisa kama inavyoonekana katika video yetu hapa, ngoja tuweke kipande cha video ama kipande cha picha hapa kinavyoonekana, basi ni wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga, zaidi ya wachezaji 7 wa timu ya soka ya Namungo na wachezaji wa Yanga walikuwa ndani ya box na refa alikuwa karibu, kwa hiyo penati ingestahili kurudiwa. Kwa hiyo ni uzembe wa kocha. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kwa mchambuzi mwingine wa soka nchini Tanzania Ricardo Momo, naye pia amesema penati ya mchongo na janja janja ikustahili kuwa penati. Huyu ni Godfrey Malila kutokea Songwe, mkoa wa Songwe, ameweza kuongelea. Yeye anasema hivi: mimi ni shabiki wa Yanga, waamuzi acheni kuharibu mpira, kuweni fair, itasaidia kimataifa, tunahitaji sana ushindi wa halali. Ni maneno mazito, lakini kupitia kwa moja ya grupu la Yanga Sports Club, grupu hili linasema hivi, grupu hili ni la Yanga Sports Group, linasema kwa nini katupa au hiyo ni chatting ambazo tumeweza kuzinasa. Hii inasema hii penati tumepewa tu, alafu wao wamepata ya wazi wakakaushia, akimaanisha kwamba tuweza kushuhudia pale mchezaji anaofahamika kwa jina Obrey Chirwa aliweza kupiga shuti na Dickson Job aliweza kuunawa, lakini aliweza kuficha mikono yake nyuma, kwa hiyo haikustahili kuwa penati. Na baada hapo Djigui Diarra akaanzisha mpira ukaenda kusababisha penati. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndio hivyo soka letu lilivyo, lakini kutokana na hiki kitendo ambacho refari Abel William ameweza kukifanya, basi huenda ikampelekea kufungiwa ama kupigwa faini ya kuto kuchezesha mechi za ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia kosa ambalo amefanya lilikuwa linaonekana sana. Amekumbwa na makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuwapa Yanga penati, naye alikuwa eneo la tukio. Penati la tukio la pili ni wakati penati inapigwa, Saido Ntibazonkiza anapiga, wachezaji wengi wa klabu ya soka ya Yanga pamoja na Namungo walikuwa katika uwanja. Kwa hiyo ingestahili penati kurudiwa kwa sababu sheria iruhusu mpiga penati yoyote ule wakati penati inapigwa eneo la wapinzani, basi hairuhusiwi mpinzani kuwa ndani ya eneo la box ya ndani ya box. Kwa hiyo penati ilistahili kurudiwa. Ukiangalia wachezaji saba ambao walikuwa ndani ya box, kwa hiyo na refa yuko karibu, penati ingestahili kurudiwa, lakini ndio hivyo, refa amefunika. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuambia TFF kuhusiana na refa ule huyu kabla adhabu kamili haijatolewa? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.